Kuwa mvumilivu, utatakiwa kuwa muwazi, yani jinsia ya kike kuwa muwazi kwa jinsia ya kiume. Ndio maana tunasema lazima kuwe na uwajibikaji wa wote wawili. Sasa huu uzazi wajibifu lengo lake ni lipi? Lengo lake linamtaka kila mmoja atumie akili na utashi katika kutekeleza suala la uzazi. Hauishii tu katika suala la kuzaa au katika maandalizi ya kupata mtoto, unaenda mpaka malezi na makuzi. Ndio maana unaitwa uzazi wajibifu. Lakini katika kipengele cha uzazi wajibifu, lipi la msingi ninataka tulione leo? Ninataka tulione leo mambo mawili. Jambo moja nilianza lakini nitaliendeleza, kupanga uzazi kwa njia gani? Njia ya ute, lakini nitaendelea na njia ile ya kalenda. Sasa kwa njia ya ute ndio tunasema uzazi wajibifu unafanya kazi, kwa sababu itambidi mama awe mwazi kwa mme, mke mme awe na subira na uvumilivu pale anapoelekezwa na kuambiwa. Sasa hii njia ya ute inakuwaje? Naomba binti mmoja ajitose kuchukua hii fomu akae nayo. Itakuwa inatembea huko, mimi naeleza inatembea huko. Uzazi wajibifu kwa kupanga uzazi kwa njia ya ute itakufanya wewe mama au dada uliye na mme, kwanza kujenga afya yako, lakini pili haitumii nguvu sana katika kufuata hii njia. Tatu, ni njia ambayo inaweza kukuwezesha wewe hata kuamua kwamba uzae jinsia ya kike au ya kiume, lakini pia itamfanya mme hata naye kuwa na afya. Sasa huu uzazi wajibifu kwa njia ya ute, kupanga uzazi unaanzaje? Kwanza lazima huyu mwanamke awe anafahamu mwandamo ni nini, kama nilivyoanza kueleza mwandamo ni kitu gani. Mwandamo ni siku ya kwanza, kuanzia siku ya kwanza binti anapoona damu yake au mwanamke au mama, mpaka siku nyingine anapoanza tena kuona damu yake. Kwa hiyo sasa anapojua kwamba mwandamo wake umekaaje, yeye yuko kwenye kundi la mwandamo mrefu, mfupi, wa kati, hivyo itamrahisishia yeye kupanga uzazi. Unapojua kwamba niko mwandamo wa kati wenye siku 28 hadi 30, unaweza ukaamua kuangalia na kuchunguza siku ya kwanza nilipoanza kuona damu. Ukiangalia kwa chini hapo hiyo fomu hiyo chini yake kuna maneno yameandikwa damu, ukavu, ute. Ute unabadilika mpaka unachukua kipindi ambacho hakuna ute. Sasa mabinti niliwaagiza mfanye kazi awamu iliyopita, kama mlifanya ni mwendelezo hapa hapa, kwamba unatakiwa kujichunguza. Wavulana nafundisha, najua wengine mtawamuoi hapa, mtaoa sehemu nyingine, najua, au wengine mmeshaoa, lakini ni muda mwafaka wa kwenda kumwelekeza yeye mwenzi wako. Siku ya kwanza kuona damu, damu itatoka kama kawaida. Siku ya pili damu itatoka, naelezea mwandamo wa kati kwenye siku 28 mpaka 30. Siku ya tatu kama kawaida, wengine wanaishia 4, 5. Sasa kuanzia siku ulipoishia kwenye jedwali letu hili utaweka alama kama ni damu. Hiyo fomu inatembea imekaa kwako, inazunguka huko. Hapo juu kuna vitu vimeandikwa kama namba, ndio hizo siku zenyewe. Chini yake.